Dada Judith, karibu.
Asante.
Wewe umetokea wapi na umetusikia wapi?
Mimi kwetu ni Bukoba, nilikuwa nakaa pale, nilikuwa nakaa Chanika.
Hapa da.
Ndio. Sasa katika kutafuta tafuta kazi nikamuuliza dada yangu, akasema kuna kipindi nakisikiaga kwa dada Jessica. Ndo akachukua namba akamenipa, ndo nikapiga.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo umeelekezwa na ndugu yako.
Ndio.
Ndugu yako ndio yeye anatufuatilia kwenye mitandao huku.
Ndio, yeye ndo ana simu kubwa, mimi
Yeye ndo ana simu kubwa. Okay, na hiyo niseme basi wale ambao mna simu zenu kubwa, mnafuatilia kazi zetu, mnatuona na mna ndugu zenu kwa ambao wana visimu vidogo, muwafikishie taarifa. Mmeona dada Judy amekuja kwa sababu ya ndugu yake amempa taarifa kuhusiana na huu mradi wetu. Huu ni mradi wa kusaidia watu, especially wanawake wanaotafuta mitaji, ambao wako tayari kwenda kufanya kazi, wapate mitaji yao na wao waende wakaanzishe maisha yao. Kwa hiyo dada Judith, karibu sana.
Asante.
Wewe malengo yako ni nini?
Malengo yangu nataka nifanye biashara kubwa.
Biashara kubwa. Ulishawahi kufanya biashara?
Hapana.
Hujawahi? Wewe una umri gani?
Miaka 32.
Hujawahi kufanya biashara? Ulikuwa unafanya nini?
Ndio.
Ulishawahi kufanya kazi?
Ndio.
Kazi gani?
Kuna kampuni moja nilikuwa nafanya ya usafi inaitwa Cleaner, ilikuwa inafanyia pale airport. Nilikuwa nafanya pale.
Ah, ulikuwa unafanya pale?
Ndio.
Umefanya nao kwa muda gani?
Kwa miaka kama miwili hivi.
Miaka miwili. Mshahara ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Ndio. Ilikuwa ni 120,000.
120,000.
Mm.
Nishasikia hiyo ndio mishahara ya watu ambao wako kwenye kampuni za usafi. Sasa 120,000 hapo hapo nauli au?
Ndio, nauli hapo.
Hapo hapo nauli, kula.
Sema tu kipindi kile nilikuwa kwa ndugu yangu, nilikuwa si
Ulikuwa ulipi kodi?
kwa ndugu yangu, ndio.
Okay. Sawa. Kwa hiyo unaonaje kwa huku kwenye kazi zetu?
Naona yani naona vizuri sana.
Okay.
Ndio.
Unaona vizuri sana.
Mm.
Ni vizuri maana huku kazi za ndani unajua mnakimbiaga tu kazi mnapenda msionekane mnafanya kazi za ndani.
Mm. Mm.
Lakini ni ujinga kwamba unaona ni brand ya kazi, yani kazi za ndani unaona kama hizi kazi ni za hadhi ya chini, lakini zinakupa hela nzuri.
Ndio.
Zile unazosema nafanya kazi za usafi kwenye kampuni ya usafi, lakini unalipwa hela ambayo mwisho wa siku inaishia njiani.
Ndio.
Kwa hiyo nataka niweke vizuri hapo. Fanya kazi kwa kutumia akili, sio kutumia title. Umeelewa eh?
Ndio.
Niko kwenye kampuni ya usafi, unapata chochote au hela yote inaishia njiani? Niko sijui kwenye kampuni, sijui niko supermarket. Je, mwisho wa mwezi kuna hela una save au hela yote inaishia njiani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna wadada wengi wanafanya fanya hizi kazi ambazo mwisho wa siku wanalipwa hiyo 150,000, 200,000, 20,000, wanaenda na kurudi, lakini yani hiyo hela haitoshi, hata mwezi haufiki.
Ndio. Mm.
Lakini hizi kazi tulizo nazo, yani piga mahesabu yako vizuri. Unakula kwa bosi wako, unalala kwa bosi wako, huna bili yoyote. Mwisho wa mwezi hela yako ile unaipata kama ilivyo. Kwa nini usipate mtaji ukaanzisha biashara inayoweza kuendelea?
Ndio.
Ndio maana ya huu mradi. Yaani huu mradi ni wa kuwafungua macho wa especially wasichana, kwa sababu wengi wanaokuja hapa asilimia kubwa ni wasichana. Wadada wakubwa wakubwa kidogo ni wachache. Kama dada Jeni ni wachache sana. Lakini wadada kama hawa wengi, na hao ndio nataka wapige mahesabu. Maana utafanya kazi kwa fashion ya kuonekana niko kwenye duka, lakini mwisho wa mwezi hela yote imeishia kwenye majukumu. Lini utakuja kuanzisha kitu chako? Lini utakuja kuanzisha biashara ambayo na wewe sasa unatakiwa uanze biashara mapema ili uanze kupata uzoefu mapema. By the time umekuja kufika umri fulani, una uzoefu mkubwa wa biashara na una uwezo wa kufanya biashara. Kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya biashara, lakini lazima kila kitu ujifunze.
Mm.
Sijui nani tunaelewana, eh? Lazima ujifunze.
Ndio.
Kila kitu ulijifunza, hakuna kitu usichoweza kujifunza. Swala ni kwamba mtu anataka anapoanza pale pale aanze kupata faida pale pale, aanze kuona mafaida. Hapana, kuna kipindi cha mafunzo. Kuna kipindi ambacho utakipitia, hicho ni kipindi cha mafunzo. Kwa hiyo ukianza mapema, Katika umri wako ule mapema, mpaka unapokuja kufika miaka sijui 30 sijui mingapi, tayari sasa ushajua changamoto za biashara, ushajua mbinu za biashara. Wewe wa nini sijui umesema biashara ya nini? Ya nafaka, ushajua yani siasa zake. Kila eneo lina siasa zake. Kwa hiyo unapoanza, hata ukipata hasara usiseme hii biashara labda hainifai. Hamna. Ndio angalia ni biashara gani ambayo kweli unataka kuifanya, alafu wekeza muda wako wa kutosha wa kujifunza hiyo biashara. Sijui tunaelewana?
Ndio.
Kwa hiyo dada Judith, mimi nakukaribisha sana. Na kupitia wewe niwahamasishe wadada wengine ambao wanafanya kazi lakini hawapigi hesabu zao vizuri.
Asante. Ndio.
Wanafikiri labda kazi tu ni fashion kuonekana una kazi. Hapana, piga mahesabu ujue hii kazi baada ya miaka miwili mitatu itanipa nini, itanisogeza wapi. Kama ukiona unafanyia kazi kodi, unafanyia kazi bili za umeme za maji, unafanyia kazi daladala, hela inaishia huko, basi badilisha. Na sisi na unabadilisha unafanya nini kwa wadada? Hizi kazi za nyumbani ni fursa kubwa mno. Yaani ni kazi ambayo unaifanya, inakupa mtaji wako, inakupa hela. Ile hela unayolipa mwisho wa mwezi, yani mwisho wa mwezi huhitaji tena kulipa bili ya aina yoyote. Ukipewa mwisho wa mwezi labda mambo yako madogo madogo tu, ambayo hiyo hela yote kama una malengo huwezi kuitumia yote.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho nitamani kukiongezea hapo kwa dada Judy, maana ameniambia alikuwa anafanya kazi ya usafi. Kwa hiyo sasa hivi unatafuta shilingi ngapi? Hujui.
Milioni 7.
Milioni 7 ukafanyia nini?
Fungue Tigo Pesa, mambo ya kutuma tuma hela.
Ya uwakala, mambo ya uwakala.
Mm.
Okay, sawa. Kwa hiyo una professional gani kwenye hizi kazi? Una ujuzi wowote kwenye hizi kazi za ndani? Umesomea malezi, umesomea usafi au kupika, au una uzoefu tu wa kufanya kazi za zile za usafi? Ulisomea?
Nisomea usafi ndio.
Ulisomea.
Mm.
Kwa hiyo unajua kufanya usafi professional.
Ndio.
Mlikuwa mnafanya kwenye hiyo kampuni ilikuwa inafanya usafi kwa level gani? Yaani kwamba mlikuwa mkienda kufanya usafi mnafanya kwenye makampuni makubwa au mlikuwa mnafanya kwenye
Ni kampuni hiyo inaitwa Cleaner.
Yeah, yani mlikokuwa mnapangiwa kwenda kufanya kazi ni wapi? Kampuni ilikuwa inakupangia kwenda kufanya kazi wapi?
Tulifanya airport.
Airport wapi?
Mm.
Yaani airport, airport kivipi yani?
Ndio. Hapo uwanja wa ndege pale ndo tulipangiwa kwenda kufanya.
Ah, mle mle ndani.
Ndani. Unaingia ndani au saa nyingine mnatoka nje, yani wanapangia, wanawapangia.
Mhm.
Yani kila mtu tu sehemu yake. Wanaweza wakakupangia ndani au wakakupangia nje.
Ukipangiwa ndani kule kule airport.
Lakini wote mshahara mmoja.
Ukipangiwa ndani, huko ndani unaenda kufanya kitu gani?
Huko ndani yani unazunguka, unaokota okota uchafu kama wale wazungu wanatupatupa, unaokota mnafagia fagia.
Mhm.
Yes.
Na ukipangiwa nje
Nje nako ndo hivyo unafagia fagia kila mara.
ndio usafi, aina ya usafi uliokuwa unafanya
Kuna na vyooni napo mnafanya usafi chooni.
chooni, airport.
Lazima ukae chooni kwa sababu kuna watu wengi.
Mm. Kwa hiyo ulikuwa unaingia chooni kufanya usafi chooni na kuokota okota.
Kama maana kuna watu unaweza ukaingia chooni au kuna wengine wapo wanaokota uchafu, wanahakikisha hakuna hata uchafu.
Mhm. Mm.
Mm.
Okay. Basi hizo ndo uzoefu uliopata airport, si ndio?
Ndio.
Ndio hiyo ndio sehemu hiyo tu ulifanya kazi au ulishafanya kwingine?
Ndio. Sikufanya kwingine maana iliingiaga corona, wakawa wamesitisha wafanya kazi.
Mm. Okay.
Mm.
Ulisomea wapi mambo ya usafi?
Amazon.
Amazon.
Mm.
Okay. Kwa muda gani?
Kwa miezi 6 au sijui mwaka. Miezi 6.
Ni una certificate yake?
Nilikuwa nayo lakini iliungua na moto.
Iliungua moto?
Ndio.
Haya, sawa. Haya, sawa. Tutaangalia maana kwa usafi uliozungumza wewe sio level ya usafi ambao sisi hapa tunazungumzia kama housekeeper.
Mm.
Hapa tunadili na yule mtu ambaye ni full housekeeper ambaye amejifunza vitu vya yani kuhusiana na masuala ya cleaning kwa ujumla wa nyumba, sio kuokota au kufanya usafi wa choo peke yake.
Mm. Mm.
Ndio maana nilikuwa nakuuliza nijue una uzoefu gani. Lakini otherwise kwa hapa kituoni wanakuassess, wanaangalia uwezo wako, then baada ya hapo ndo watajua level yako wewe ni ipi. Sawa dada Juliet?
Sawa.
Judith, eh?
Ndiyo.
Haya. Basi jamani, mimi nawakaribisha Wadada Center. Maneno yangu tu ya kusisitiza ni kwamba pesa ni sisi. Sawa? Pesa ni sisi. Yaani wewe ndio pesa. Na wewe ili uweze kupata hela unatakiwa kubadilishana na bosi wako, kumpa thamani ya kitu anachokihitaji. Hiyo thamani anayohitaji bosi ni kazi zake, zile kazi anazotaka. Ukizifanya vizuri kwa level unayofanya ndio unavyoweza kupata hela. Kwa sababu tofauti ya madaraja ya 500,000, 300,000 na 150,000 ni kazi ni zile zile, lakini ubora wa kazi ndicho kitu kinachotofautisha mshahara mkubwa wa kati na huu wa chini. Kwa hiyo pesa ni wewe. Kadiri utakavyojinoa, kadiri utakavyoweza kufanya majukumu ya bosi wako vizuri, ndivyo ambavyo wewe unajiweka katika position ya kulipwa hela nzuri. Sisi tunaelewana jamani? Kuna wadada walianza na sisi mishahara midogo, lakini sasa hivi wamefika juu kwenye mishahara mikubwa kwa sababu wanapokwenda kazini wanachukulia kwamba wako shule, kila siku wanajifunza, wengine wanajifunza kwenye mitandao, wengine mpaka wengine wameenda shule kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa rahisi.
Ndiyo.
Mtu anasoma online, kuna vyuo vya online. Kuna dada hapa alikuja na amekuwa na cheti cha mapishi, lakini alikuwa anasoma, yuko kazini anafanya kazi huku anasoma. Kwa hiyo unapokwenda fanya jitihada za kujinoa, kujiongezea thamani, ili thamani yako ikipanda na mshahara wako unafanyaje? Unapanda. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu, kwamba hakuna maajabu katika mafanikio. Maajabu yako kwako utakapofanya jitihada, na jitihada ni katika kujua bosi wako anachokitaka, sio wewe unachokitaka. Wewe unachotaka ni pesa. Mwisho wa siku wewe umekuja hapa unatafuta nini? Hela. Sasa pesa unaipataje? Kwa kuwafanyia watu kazi, lakini kwa ubora upi? Huo ndio mtihani wenu.